Hey fam, thank you so much for clicking into this video. Thank you for the love, thank you for the support. You guys, I appreciate your support. Eish, your support. Your support is highly appreciated here. So guys, kumekuwa na tetesi, tena niseme tetesi kama ni allegations. Some of the people wanasema DemWaFacebook ana date na Swing Mauno. Me I'm like, DemWaFacebook anadate na Swing Mauno to an extent ya watu ama interviewers wanaendanga kila saa wakimuuliza, Swing, are you sure mdate na DemWaFacebook? Sure, Swing, are you sure mdate na DemWaFacebook? Me I'm like, kwani akiongea na mtu ni kudate na yeye? Kila mtu akiongea na yeye kudate na yeye. So jana walikuwa wanafanya yenye nyingine hapa hivi, inaitwa nini? Ni hii hapo kwa channel yake, sijui ni Truth and Dare, Truth and Dare kitu inaitwa hivyo I think. So wakafanya fanya vitu zao, wakafanya fanya vitu zao hapo hivyo, wakacheza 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 wakacheza, ikafika saa mahali penye sasa mtu huyo demu akamuuliza, ebu call on one of your friend ama call au yani call one of your friend ama call one of your colleague na umwambie umekuwa proposal, umevalishwa, inaitwaje hii kitu, ameproposiwa. We hata kusema ni shida, ameproposiwa. So venye alisema hivyo, mtu wa kwanza kupigiwa ni nani? Me I was so surprised and I was like, yo, at least amefunga zile vinywa zinashinda zikisema hapo hivi, oh, wana date, oh, sijui wanafanya nini, oh, yani mimi I was very happy because I didn't expect at a call mwenye alicall. Nataka kujua alicall nani? Stick around and listen to the nine. Naeka hiyo video hapa yenye alicall. Nataka nionyeshe hiyo video. So guys, sometimes ni vizuri sana kunini yani sometimes si vizuri sana kushinda mkinini. Ni vizuri chunguze kitu kwanza kwanza ndio ukuje uanze kuongea kuna type vitu yenye haina maana. Kama sasa mimi nimefanya video kama hii, utakuta kuna mtu anaingia hapo hapo kwa comment section, hata hajui tunasema nini, hata hajui nimeongea kuhusu nini kwa video. Yeye amekuja ameniandikia hapo kitu na ameenda. Unaona? Unafaa unasikiza kwanza huyu mtu anasema nini, ndio ujue kama anaongea vibaya ndio unajua unamkatasha. Kama anaongea vizuri unajua oh, kumbe kuna mahali unaelekea. Okay guys, usikuwe wale unaitwa judgmental. Ama unajudge kitu tu hivi hata hujaona unashaki unakimbia kujaji. So many people wamesema Swing DemWaFacebook ana date na Swing. Ati mara yani vitu mingi tu zimekuwa zikiandikwa andikwa mara ati mara mpaka wanafanya kama kuwagonganisha. Wanataka DemWaFacebook achane na Swing so that DemWaFacebook abaki peke yake, abaki lonely. Hiyo ndio nini ya watu. DemWaFacebook achane kufanya kazi na Swing. Yaani watu wengi wanataka kuona DemWaFacebook akiwa na mtu yote anafanya kitu ya maana inaendelea. Haters wataki, haters wanataka tu kuona DemWaFacebook akiwa tu amenini tu, yani amefail, yani asikuwe na anything ya maana. Hiyo ndo nia ya haters. Ndio maana wanapiga Swing kila siku, wanapiga Swing mama wanampiga kila siku. Acha niweke video hapa msikie, alafu pia mtaniambia. So
Nimwambie tu hi, nimeolewa.
Yeah, eh.
Ati nimtext namwambia hello, hi, nimeolewa.
Amwambie mtu wangu, imagine amepropose saizi.
Sawa.
Nikupatie, lakini ako na iPhone, mfanye nini FaceTime.
Koja. Ati nimwambie
Uko boyfriend yangu ameniproposia, ameniengage, ameniproposia.
friends wangu ni nani? Biwa Swing zaidi.
Any person, the closest person unaweza ongea na yeye.
My friend. Mambo brother. Sijakuambia my boyfriend, my man ameniproposia leo.
Walai walai, lakini usipost.
Yes.
Usijaribu kupost hiyo ujinga.
Sawa.
Usipost hiyo ujinga.
Haya, sawa.
Wow. Kwani ameamua, ameamini?
Eh.
Aya, sasa wale ma haters wenye unashinda mkiongea vitu yenye haina maana. I told you guys, DemWaFacebook amezungukwa na watu wenye wako na akili. DemWaFacebook amezungukwa na watu wenye wanajielewa. DemWaFacebook amezungukwa na watu wenye wako na heshima. DemWaFacebook amezungukwa na watu wenye wanajua ni wapi wanatoka, ni wapi wanaelekea. DemWaFacebook amezungukwa na watu wenye wamesoma. DemWaFacebook amezungukwa, nikiendelea kusema hizi vitu unajua mtashangaa hapo chini because some of you mnajaribu ku force issues, yani mna force kitu yenye mpaka unaona kabisa hapa ni kitu yenyewe by the way hata hapa yenyewe haiwezekani. But you guys, you force it. You force it. Yani Mna force Dem wa Facebook akuwa ana date na Swing Mauno. Mna force Dem wa Facebook achane na Swing Mauno. Alafu at the end utafaidika na, cause some comments zinakwambia hadi zinakasirisha mtu. Mtu anaongea vitu mpaka mtu anaandika paragraph kwa comment mpaka unajiuliza huyu naye ametumwa na nani? Nani amemtuma? Hiyo anaandikia nani? Unaandikia nani? Unaandikia mtu mwenye hata hana shughuli na wewe. Me I'm so happy venye amesema hapo, hello hello my brother. Umesikia venye brother yake amemwambia don't usitupostie ujinga. Eh? That means Swing Mauno unamwona akichekesha hapo, mnasema achekeshe vijui mara anafanya nini, mnaona kama ajielewi, lakini akili yake inafanya kazi vizuri. Dem wa Facebook akili yake inafanya kazi vizuri. Na ndio maana tena narudia nasema Dem wa Facebook amezungukwa na watu wenye wako na dignity, watu wenye wako na akili timamu, si wendazimu. Si yule mtu anaamka asubuhi akisikia kitu kama hiyo post post sasa post post vitu vyenye vitu kwenye haina maana. Umesikia venye Swing amemwambia usitupostie ujinga. Hiyo ni sauti ya brother, sauti ya ndugu, ndugu mwenye anakujali. Eh? Sauti ya ndugu mwenye hataki ujinga, anataka kitu yenye iko straight forward. Kitambo upost kitu walalishe kwa watu ni kitu yenye uko sure nayo. Umeona? Na hii ilikuwa tu challenge peke yake. Haikuwa kitu kingine, ilikuwa tu just a challenge tu, kwa tunacheza game ya hii truth and dare. Bas. Sasa kama ingekuwa kama ni kitu serious, hebu imagine venye ingekuwa tu sweet, venye ingekuwa tamu, venye ingekuwa ni kitu yenye ni kitu yani kitu yenye sasa iko serious, ni proposal ya kweli. Eh? Saa zingine guys msikuwe mna force vitu. Na saa zingine guys msikuwe mnaongea vitu venye hamuelewi. Some of you mnapayuka. Yaani mnapayuka mpaka mtu anajiuliza na hizo maneno watu wanazitokotanga. Mbona mimi hizi maneno sizioni? Juu ukiangalia Dem wa Facebook na Swing wanafanya tu kazi zao kama kawaida, normal, just normal work. Lakini venye watu wanaongea. He? Mfike mahali mpunguze mdomo na wamama mwache mdomo sasa sana. Mwache mdomo sasa. Sasa tuwa support. Sasa I think mpaka saa hizi mmejua wale mko mnataka swim, mko mnataka swing, mnadhania swing kama data Dem wa Facebook. Sasa swing a data Dem wa Facebook, swing na ni brother yake and they're just working. Mwache sasa mpunguze mdomo. Mwenye anataka swing sasa aende kwa inbox ya swing huko, mtume nyashi zenyu venye mmezoea kutuma. Juu ndio kitu najua inawasumbua. Mnaona kama Dem wa Facebook amekuwa kizuizi mbele yenu, anawazuia kutuma nyashi. Endeni sasa mtume nyashi zenyu kama kawaida vile mnataka. Sasa mwachane na our girl ama our queen aishi maisha yake mzuri kwa amani. Acheni na yeye. Unaona wewe unaona sasa venye anafanya na nani na huyo Mrs. Trevor venye mambo inaenda vizuri. So msijaribu tena kukuja kuvuruga hapo hivyo. Juu nawajua. Tena mtakimbia tena mnataka tena mkimbie kwa huyu msichana huyu nani, tena mwanze tena kuambia vitu vingine na maana kuhusu Dem wa Facebook. Nyinyi mwache ujinga. Komeni, mwache ufala. Watu sasa watu wa focus. Sasa watu wa focus sana vitu za maana. Mwache sasa ujinga, si ndio guys? Yeah. Ndio hivyo, kama you subscribe to the channel, subscribe kindly to the channel, like the video please, and thank you so much for the love, thank you for the support. I appreciate all of you guys here. I don't take your support for granted. Mnanisupport sana, inashukuru sana. Mnakuja mna watch, mnakuja mna nini, despite hamunioni lakini mnaniwatch.